فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, benki imenilipa riba kwenye akaunti yangu. Je, hizi pesa naweza kuwapa maskini au nifanyeje? Kwani huko ninakoishi hakuna benki ya Kiislamu. Jawabu ni kwamba katika benki zilizokuwa si za Kiislamu, ikiwa mtu hana budi ahifadhi pesa zake huko, kwa sababu kuhifadhi mtu mali yake ni wajibu. Ikiwa anapo pengine pa kuzihifadhi ni bora, lakini ikiwa hana pengine pa kuzihifadhi, hususan katika zama zetu hizi hakuna amani katika nyingi kati ya nchi, basi katika dharura hiyo anaruhusiwa kuzipeleka hata katika benki ya riba, lakini inapasa aweke katika akaunti ya current, akaunti ambayo haiingizwi ndani yake riba. Lakini ikiwa hakuwa na budi kaweka katika akaunti nyingine, au kakosea au hakujua, basi inapotiwa riba, wenye ilmu wanasema riba ile akiichukua basi inapasa awape maskini wa Kiislamu. Hao wanaweza kuzipeleka katika mambo ya maslaha ya umma, kwa mfano kujengea njia au kuchimbia kisima na mfano wa hayo, yasiyo katika mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kama kwa mfano kujengea msikiti. Haziwezi kuingia pesa hizo katika mambo ambayo ni ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu bila kuwa na maslahi zaidi ya upande wa umma, kama kujengea msikiti au kununulia misahafu na mfano wake. Lakini kama ni madrasa, kujengea madrasa hususan ikiwa inasomeshwa mambo mbalimbali, au kuchimbia kisima au kujengea njia, inawezekana kuzitumia katika mambo hayo. Na vile vile inawezekana kuwapa maskini, sio kwa nia ya sadaka, lakini kwa nia ya kutokana na jukumu la pesa hizo. Kwa hivyo kuzigawa kwa maskini ni inafaa, bali ni bora kama kuna maskini wengi katika mji ulio, basi kuwapa maskini Waislamu pesa hizo kwa nia ya kuzigawa kwa kutokana na jukumu lake bila ya kutia nia ya sadaka inafaa. Wallahu a'lam.